Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV, unite Mkude Simba mbele ya kamera na upande wa pili nyuma ya kamera tuko naye Sub King na nimetembelea kabisa kwenye kata la Mwemezi huku. Kaka, labda unaweza kujitambulisha mbele ya vyombo vya habari?
Mimi naitwa kwa majina la Senyere Mayani.
Ndio. Na leo tumekuta kabisa kwenye etablissement gani ama mezo gani?
Mko etablissement 210.
210. Ukisema 210 yani unazungumzia nini?
Ukisema 210 yani unazungumzia jina la kampuni letu.
Kampuni yenu. Na hapa kabisa unaweza tuambia unahusisha nini na nini?
Hapa nauzisha pombe sous forme ya detail na narangulisha mamustele na mabrarundi yote na maboki.
Ndio. Na labda kabisa unaweza tuambia anwani ya mezo yako 210 na ishi fasi gani?
Mezo yangu 210 inapatikana pa Mwemezi ya tatu pembeni na soko ya Mwemezi.
Kama ulivyosikia ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV, tuko kwenye Mwemezi ya tatu na tuko kwenye mezo 210. Na labda mzee, unaweza tuambia kabisa kazi imefunguliwa mwaka gani hapa?
Hii kazi tumefungua 2017 ndio tufungulaka hii kazi.
Na kwako wewe umeiona vipi? Je, kazi inazidi kuendelea ama inazidi kupunguka?
Kazi inazidi kuendelea, lakini kuna problème ma difficulté kwetu kukutana nao juu ya watu ya leta. Ndio maana kazi haiendelee sana, me kazi iko inaenda mzuri kidogo.
Kwa mfano watu waleta kama unavyosema watu waleta, je, wana kama ofisi ngapi zinaingia kwenye hii etablissement yetu?
Kusema idadi ya ofisi yani ni vigumu sana kugundua kwa sababu kuna ofisi nyingi ambazo zinafika hapa kabisa, ofisi nyingi watu wa patante, yani ofisi za mingi mingi tu.
Inaweza kuwa hata 20.
Hapana, zinaweza kuwa chini ya 20.
Ndio. Labda unaweza ukatuambia kabisa 210. Vipi? Nyinyi na waklia, je, vurugu hazina sana ama ziko?
Sunajua mambo ya kuzisha pombe ya kukosea vurugu na wakilia, lakini vurugu si nyingi tu. Sisi wachuruzi wa pombe, kia kwanza inabidi kwa na uvumilivu juu msiku na vurugu na wakilia. Na vurugu zipo hazikosagi. Fasi yote ambayo kuna kutana wanaume watu wa kukusaki vurugu. Lakini natakiwa hizo vurugu ujue namna gani ya kuziepuka. Yaani uwe mpole tu na basi. So tunauzisha watu ni pombe na pombe na kwa na vurugu tu. Donc inaomba kwa na maîtrise na gérance ya kujera wakilia juu bozishi mai kuna bozisha pombe.
Na kama kabisa uko na rangulisha pombe humu za takriban ya Mustele, Boke, vipi? Kreti moja mnarangulisha shilingi ngapi ama pesa za Kikongomani elfu ngapi?
Hivi kwa saa hii Brarundi iko mu 30,000, Amustele iko mu 28,500 francs. Me hapo nyuma ya kama deux jours zote zilikuwa mu 27,000 kufuatana na to yetu, ndio maana tulipandisha na sinab.
Na kama unavyotuambia kabisa kufuatana na to, je, vipi we kama wewe unaweza pendelea to ishuke ama izidi tu kuelelea haki dedea?
Naweza nikapendelea tu ishuke kwa sababu tu ikishuka bei nayo itashuka. Hata wale ambao wako wanafanya detail bei nao itashuka. Hivi gisi to ilipanda na sisi tukapandisha na sisi nao kurangulisha na pombe nayo chupa moja hivi nayo ikapanda, mbele ilikuwa 2500 hivi ishakuwa 3000 juu ya tu.
Na vipi kabisa unatuambia Brarundi, je, ambao Bra Kongo kwenye etablissement za mingi haionekani ni kwa kipi, bwana Senyeri?
Bracongo haionekani kwanza kufuatana na batu wetu wa Baraka. Batu wa Baraka banapenda pombe za Burundi kufuatana na bei. Bracongo chupa moja iko napatikana kwa bei ya 4000 francs. Lakini Brarundi mu 2500 unaipata, mu 3000 unaipata. Sasa kufuatana na mamwae ndio maana watu wanapenda sana pombe za Burundi kufuatana na mamwae. Pombe za Kongo ziko shere sana. Na wakati ziko mumu Mkongo na pombe za kutoka nje zenye tuko nalipia mataxi ndio zinakuwa tena bei ya chini, ndio tuko tunashindwa kuelewa kama ni juu ya nini.
Na hilo ingine swala unaweza ukakausha vipi?
Hiyo swala ningependelea sana viongozi wetu waangalie sana juu natakiwa pombe zetu za humu humu Ziwe bei ndogo, kwa sababu zo hazilipii sana ushuru. Zile za kutoka nje njo zingepanda kwa sababu zo zinalipiwa ushuru, lakini bahati mbaya zetu tena njo zinapanda sana, za nje zinashuka. Kama vitu ya Kongo biko napanda bei sana ni kutokana na mabarabara zetu, sababu juu pombe wala vitu vingine vitoke Bukavu fika huko Fizi inalomba sana kutunisha inafuata ma une semaine deux semaines mjia juu ya barabara kwa mubaya. Putake tuko tunapenda vya Kongo tukue navyo, lakini kufuatana na barabara kwa mubaya tunashindwa, na magari nazo nao kufuatana na barabara kwa mubaya nao biko naenda napandisha mabei ya kubebea mizigo. Ndio maana produit za Burundi ziko na kuwa bei chini sana, juu zone kuvuka tu lake unazipata facilement. Par rapport za Kongo, barabara mubaya, gari kuye inasimama mjia kitu kia deux semaines une semaine juu upate produit yako, donc ina retarde sana. Ndio maana bei ya Kongo iko na kuwa mingi kufuatana na Burundi.
Na kitu gani kabisa chenye unakuaga unachukizwa nacho mwa hii ofisi yako?
Kitu ya kwanza yenye mimi nachukiaka sana hapa mu ofisi yangu ni deni. Juu deni ndio inafanya biashara isiendelee, inarudisha watu mingi nyuma, ni deni. Kuna mtu ambaye atakuja kukopa deni, unampatia kwa sababu ni kilia ambaye ushazoeshana naye, ila ukimpatia tu ile deni inamfanya mpaka akimbie. Ndio iko inaturudisha nyuma kabisa deni.
Na kama ujumbe gani unaweza pendelea ukatumia watu wengine wa mbali, kwa sababu Tito Media TV inafuatwa nchini mzima na vitongoji vyake kabisa, na kizani labda unaweza kuwa na ujumbe wa kuambia wakilia waje kwa wingi, ama unaweza kuwa una neno la kuwakaushia kabisa watu vipi?
Ningependelea sana wakilia wazidi kuja kwa wingi kwa sababu ya maendeleo ya kazi, wakilia wazidi kuja kwa wingi kabisa, waje kabisa kwa wingi. Na ningependelea watu wa Baraka wazidi kubuni makazi, sababu kazi ndio naleta development. Tofauti ya kuiba, bora unakuwa na create kazi yako pale, hapana kusubiria tu serikali kuangaje fanya haya mpaka franga za masalere kumwezi. A population nayo iko naangalia koma ku create makazi nazo yo peke kazi ya binafsi, juu serikali haitaweza kuangaje batu bote. Na kungambo ya serikali nayo ningependa serikali nayo iwe naangalia koma kupunguza matax juu ya population. Tax ziko zinakuwa mingi sana, unakutana mtu yuko na moyo wa kubuni sana, lakini juu ya matax mtu anaogopa kubuni, anakwambia nikibuni pesa zangu zote zitaenda matax.
Na labda ungetupa hata namba zako za WhatsApp.
Namba zangu za WhatsApp ni 081 80 29 037.
Na kushukuru mzee.
Na mimi nawashukuru sana, karibu tena.
Asante kabisa mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada ama hatuna maneno mengi kama shetani, tumekomea hapo kwa siku kama na hii. Basi nakuomba usikose kututafuta zaidi kwa chaneli zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, na usikose kutusapoti, kushare, like, comment na kusubscribe. Kude Simba Kidume ndo mimi, Sub King nyuma ya kamera Asta, nakwambia bye.